Sawa, ni media page number 1. Profesa Vidonga ndio huyu hapa.
Ndio, na tutaupokea na kusikiliza msamaha wa producer mkongwe Master J kuhusiana na msanii Ali Kiba kwa kile ambacho alimuita yeye ni mbana pua.
Okay.
Nafikiri Ali Kiba hajibugi vitu vingi sana.
Ehe.
Ila kwenye hili pia lilipelekea akajibu mengi, akaandika mengi na kuonesha kukwazika na hicho ambacho alikiongea Master J.
Okay.
Master J aliongea kwenye usiku wa BSS kati afanyiwa interview na vituo mbalimbali, kimoja hapo akaelezea ya kwamba uweze ukamfananisha Ali Kiba na Bien wa Sauti Sol.
Okay.
Na haya yote yalitokana na kile ambacho kilifanyika pale Zanzibar kwenye tuzo za Trace Awards. So kwenye kufafanua kwake ikawa hivyo na ikaleta sitofahamu. Team Kiba wakamjia juu, wapenzi na wadau wa muziki wakaandika ya kwao, wakaona kama Master J mbona siku hizi anaongea sana. Wengine walifika mbali wakasema labda alikuwa mlevi. So kwa ufafanuzi Master J tunaye.
Nimekaomba msamaha. Unajua ile kufanya sijui ile kwa nilivyoshika pua.
Ndio.
Sijui kama unaikumbuka vizuri.
Kumbuka ulikuwa unamwingilizia kuimba.
Kama ya nyimbo za Kihindi.
Ndio.
Ile sio sawa. Ile sio sawa. Ile ilikuwa sio sawa. Lakini kitu ambacho niliulizwa hivi na Ali Kiba naye unahisi Bien ni mkali kuliko Ali Kiba? Nikasema ni kweli. Hiyo hatuwezi kubisha. Ni kama mfano mwingine mzuri nisimtumie Bien kwa sababu nishatumia Bien. Kuna Christian Bella. Ali Kiba anaweza kumshinda Christian Bella kwenye live performance? Haiwezekani kwa sababu Christian Bella anatoka kwenye background ya nini? Ya bendi na kuimba live music.
Ndio.
Wale unajua Christian Bella hawafanyi playback. Bien hii na Bien ndio hivyo hivyo kuanzia Sauti Sol mpaka alivyokuwa nani, yeye anaimba na bendi, akifanya mazoezi anafanya na bendi, akiperform live anafanya bendi. Ndio maana ana experience kubwa ya kuimba live. Ndio maana alivyoenda Trace uliona yani kwake ilikuwa so easy, he made it look so easy kwa sababu live music, kuimba live ni shughuli ambayo yeye anaifanya kila siku na mara kwa mara. Waimbaji wa Bongo Flava mara nyingi wanatumia playback. Nimeelewa, naomba nimeeleweka hapo.
Hapo umeeleweka vizuri.
Ndio maana nikasema Ali Kiba ni msanii wa Bongo Flava au wanaitwaga wabanapua. Bien anaimba genre ambayo wao wanatumia mziki wa live. Ni kama Damian Soul. Damian Soul haimbi playback. Kwa hiyo sio rahisi kumchukua msanii wa Bongo Flava kusema atafanya live vizuri kuliko Damian Soul.
Okay.
Lakini issue ya kusema kwamba hii sasa ile ilikuwa ni kwa sababu ya kuonja. Ile nimeomba hata kuomba msamaha, nimeomba msamaha kwenye media yake.
Okay. Kwa hilo
ile ilikuwa haijakaa sawa, lakini yale nilokuwa naongea kwamba Bien ni mkali kuliko wewe bado hiyo nabaki hapo hapo. Na hamna mtu anaweza kanibishia kwa sababu Bien is a live musician, wa Bongo Flava ni studio musician. Two different words, live musician, studio musician. Lakini kwenye wa Bongo Flava hawa wa kwetu hapa Tanzania, sawa, nimeshaongeaga Ali Kiba is the best that we have. Niliongea kwenye East Africa Radio.
Nakumbuka hiyo kauli yako na imesambaa sana, ikasema mbona zamani msifie kwa leo kama kamponda.
Swali lilikuwa ni nini? Nimeulizwa swali gani? Unaona watu wanavyokata kata vipande. Nimeulizwa kati ya Bien na Ali Kiba yupi kwenye live performance ni mkali zaidi? Nikajibu ni Bien. Umeona tofauti?
Yes, kabisa.
Lakini watu wanaenda kuandika kwamba Master J kasema Ali Kiba ni utumbo. Where did I say that? Wapi?
Umemwelewa?
Yeah.
Bado amebaki na kusema ya kwamba alichokimaanisha, ameomba msamaha kwa kile ambavyo alivyokuwa akiigilizia vile kwamba ni mbana pua, anafanya ile ndo anadai kwamba haikuwa sawa. Ila kusema ya kwamba Ali Kiba ni kwa ufafanuzi wake sasa nenda alivyojibu yeye ya kwamba waimbaji wa Bongo Flava kwa lugha nyingine wanaitwa wabana pua. Kwa amemweka kama ni mwimbaji wa Bongo Flava wa style hiyo, sio mwimbaji wa live music kama ambavyo amemtaja Benso, lakini pia amemtaja na msanii mwingine hapo umemsikia kwa namna yake alivyoelezea. Ila hakuwa amemaanisha kwamba vibaya kama vile watu ambavyo walipokea, na ndio maana ameomba radhi kuhusiana na hilo. Sasa nikatamani kufahamu vingine halijamvuruga kwa sababu mitandaoni yameenda mengi, ikiwemo hayo maneno mengine malugha kali ambazo zimetumika dhidi yake. Kushambuliwa mtandaoni imekuvuruga kwa namna yote labda?
Kivipi? Nikiangalia akaunti bado zinasoma vile vile. Sijaelewa, yani sijaelewa. Watu wanasema unavurugwa kivipi? Kwani akaunti zimepotea? Nikiangalia mikataba nayo ya ujenzi bado iko vile vile, hamna mtu kasema anataka kuvunja mkataba. Sasa navurugwa kivipi? Haijabadilisha kitu chochote kwenye maisha yangu. Sijaachwa. Si wanasema kwamba eti, si wao wameenda kusema kwamba eti mimi ni upi na sijaachwa. Mbona nikirudi nyumbani bado namkuta mwenzangu na nikimuuliza vipi bwana, sasa anacheka.
Sema watuulize sisi kama wewe ni upinde au la. Ni ujinga.
Na Itakutofautisha na Ali Kiba kwa namna yote?
Hiyo ataamua yeye. Mimi unajua tayari nilipoamka asubuhi nilipokuta ile interview.
Ndio.
Ilikuwa tayari nimeshajipanga. Moja, nimpigie simu nimuombe msamaha. Mbili, nimuombe msamaha publicly kwenye Instagram yangu, niweke picha yake pale nimuombe msamaha.
Yeah. Ndio.
Asubuhi ile ile the next day. Ilikuwa mchana. Sasa wakati mimi natafuta picha yake ni nzuri ya kuposti, yeye akaamua kwamba yake kwamba kwa ufupi kwamba wewe una mambo ya kiupi. Nikaona kama tumefika sehemu tunatukanana, basi ngoja nikae kimya. Mimi nikaamua nikae kimya, lakini nilikuwa najua kabisa siwezi eti kuanza kujibishana na mtu yeye au Mwijaku. Hapana, hiyo isingekuwa sawa.
Na issue ya kulewa kama ambavyo wanaandika kwenye mitandao ilikuwa ni kweli kwamba
Kwani mimi si mtu mzima naruhusiwa kunywa? Pale ilikuwa saa 11 asubuhi. Mimi kwani mtoto mdogo naruhusiwa kunywa?
Sasa
Naruhusiwa kunywa, naruhusiwa kunywa. Na walinikuta sehemu yangu nimestarehe.
ndio kwenye eneo lako la kazi.
Sasa ningekuwa nimelewa kwenye kazi sawa, lakini sasa mtu nimekaa nimetulia na kunywa kinywaji changu afu kanibahatisha interview.
Master J.
Okay. Okay.
Ufafanuzi na dhamira yake alikutaka kumuomba Ali Kiba msamaha hata ile kesho yake baada ya kuzungumza, lakini baada ya kuona Ali Kiba amekuja juu ikabidi akae kimya. Ila kwa leo kwenye Amplifier na hata kupitia huko kwingine amekiri ya kwamba ameomba msamaha.
Okay. Okay, so ameongea na Ali Kiba, amempigia?
Hapana. Anachodai ni ameomba msamaha kupitia media yake na hapa ameomba msamaha. Kwa ufafanuzi zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Na nitakukumbusha kitu Millard, siku ambayo ndio ilikuwa inafanyika finali za BSS.
Mhm.
Kwanza mmoja wa watu ambao walimuongelea Master J alikuwa ni Diamond. Alipopanda kwenye stage, Diamond alikuwa mgeni rasmi ile siku.
Yeah.
So wakati anakukabidhi zawadi alimuongelea Master J na akasema anapenda ambavyo amekuwa akikosoa kwenye BSS na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviongea kuhusiana na industry vinasaidia.
Yeah.
Kumbuka anamuongelea Master J huyo, kauli zake zikitrendi kuhusu wasanii wa Bongo kushindwa kuimba live.
Okay.
Kauli za nyuma, kitu ambacho kilitokea kwenye zile tuzo, na yeye akazichukua zile kauli akazishare.
Mhm.
Kwa hiyo Diamond alivyomsifia vile, ikabidi nitamani kufahamu pia kutoka kwake, kwa sababu pia Diamond siku ile ule aliahidi kuwachukua washindi wawili, wa kwanza na wa pili, kwa saini kwenye record label yake.
Yeah. Yeah.
So kutaka kufahamu zaidi nikamuuliza hayo, na ambapo akaenda mbali ya kuahidi kustaafu kuwa judge wa mashindano ya BSS.
This year kama Diamond atafanya kama alivyoahidi na kusign hivyo vipaji, I'm done. Mimi nastaafu. Nastaafu.
Unastaafu kuwa judge, unastaafu nini?
Nastaafu kuwa jaji.
Kwa sababu zipi?
Sasa kuna vijana wengine sasa hivi wako kwenye soko, you get what I mean, eh? Yeah, kuna producers ambao vijana. Ndio maana nimependa hata mwaka huu Rita ameminvolve kama producer kama Estukizi. So I need more young cats wakae hapa. Come on, I don't want, mimi sitaki kukaa hapa tena. Nataka nione kuna vipaji vingine ambavyo vitaka hapa. Pablo akae Estukizi, Madam Rita, Salama na Pablo. You get it? Eh? So that they develop the next talent. And then watu kama Diamond Platnumz ambao wana record label, because we need record labels, wanawasign hao wasanii, so we have new blood kwenye industry yetu. Naruhusiwa kubonda.
Sawa, wewe maliza.
Nyinyi vijana ambao mnasema kwamba washindi wenu hawafanyi vizuri, hamjui kazi yenu. BSS sio it's not a record label. Sawa, BSS ni platform ambayo inaruhusu kwamba vipaji kutoka Tanzania nzima, this year East Africa nzima, tuvione, lakini at the end of the day vinatakiwa kuchukuliwa na record label. Kwa hiyo hamna mwaka mimi na furaha kama mwaka huu, kwa sababu amekuja kabisa CEO wa record label ya WCB na amesema kabisa atawasign. This is what we've been wanting, kwa sababu sisi sio record label. BSS sio, BSS ni platform ya kuibua vipaji.
Haya, tulipiga story siku ya Jumamosi.
Yeah.
So tutegemee labda kama itakuwa hivyo hata staff na mambo ya kujaji na nini.
Okay.
Yeah.
Sema lakini ni kitu kizuri ameomba msamaha.
Yeah.
Yeah.
Nimependa pia kama aligundua kuna mahali aliteleza, ni sahihi.
Yeah. Yeah. Uungwana ni Kuomba msamaha. Niliona hata meneja wa Ali Kiba pia naye alimpost kwenye mitandao.
Yes, alionyesha hajafurahishwa na akashare pale kwamba alichokifanya ni amekosea industry pia.
Alisema kwamba kama Master J aliona Bien anafaa, angeendelea kumsifia tu Bien bila kumhusisha Ali Kiba na ingekuwa poa.
Kweli.
Okay. Sawa, lakini afadhali ameomba msamaha.
Sijajua Ali Kiba ataupokea ama vipi. Ngoja nijaribu pia kumtafuta Ali Kiba. Labda tukimpata kwenye page 1 tutamsikia.
Sawa. Bana, shukrani.
Haina noma.